Ikiwa imesalia siku moja tu kufunga mwaka 2011, watu 7 waliohusika kwenye ajali leo hawatauona mwaka mpya. Kisa na maana ni kifo cha ajali. Lori lilokuwa linasafirisha samaki hadi mji wa Nairobi kupoteza mwelekeo na kugongana ana kwa ana na matatu. Na hapo ndipo magari matatu yakawa kwenye ajali, maisha ya watu 7 kupotea papo hapo.
Na tulikuwa tumeteremka tukiwa magari mbili, moja ikaniguza ikakross barabara, ikaenda ikaguza gari ingine na ikagonga mtu wa pikipiki.
Ajali iliyofanyika asubuhi ya leo ilipelekea vifo vya dereva wa lori hilo na pia dereva wa bodaboda kufariki papo hapo na wengine watano waliokuwa ndani ya matatu kufariki. Ajali ambayo inalaumiwa hali mbaya ya barabara hiyo, wengine wakilaumu waendeshaji wa magari, lakini polisi wanasisitiza kosa ni la binadamu wenye kutumia barabara hizo.
So we are telling drivers to be cautious, to take care of their safety, to drive carefully, not to speed, not to overtake. Overtaking is one of the practices which we have realized to be causing serious fatal accidents.
Japo kumekuwa na upungufu wa ajali za barabarani msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, polisi wanasisitiza kuwa ni lazima watu wawe waangalifu ili kuokoa maisha.